Mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira nchini, Patrobas Katambi amesema kwa hivi sasa hana sababu ya kukaa na kupiga porojo za siasa na badala yake wajibu walionao ni kuwatumikia wananchi waliomchagua ili kuharakisha maendeleo ya jimbo lao. Naibu Waziri Katambi ametoa kauli hiyo akiwa katika ziara ya kazi ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika jimbo lake, ambapo amesema anapotekeleza majukumu yake ya kibunge anajua ni haki ya wananchi.
Lakini kana kwamba haitoshi, tuna bajeti yetu hapa ya serikali. Yote haya mavitabu ni kwamba ili tupate maendeleo endelevu lazima tuyatekeleze haya, vinginevyo wananchi watatupiga chini na watachagua wengine. Sasa sina sababu ya mimi kuja Shinyanga mkiniona niende nikapige porojo la propaganda. Tulishamaliza kampeni kule 2000 na ngapi na 20, na tukajinadi tukasema tunaenda kutekeleza haya, na katika kutekeleza haya muda huu ni wa kazi wala sio wa siasa. Napofanya kazi yangu ya kibunge, najua kabisa ubunge huu sio wa familia yangu, ni haki ya wananchi.
Mbunge huyu amekemea tabia ya baadhi ya watendaji kuendekeza siasa nyepesi badala ya kufanya kazi, huku akitumia muda mwingi kusemana wao kwa wao.
Ni kwamba tunaendekeza sana wakati mwingine siasa nyepesi, tunaacha kufanya kazi. Tunaendekeza sana wakati mwingine kusemana sisi kwa sisi na kuchomana mikuki wakati adui yetu yuko mbele, sisi huku ni kama wanajeshi tunaenda kupambana. Lazima tupigane na tuungane kama askari wanaoenda vitani.
Kuhusu changamoto ya baadhi ya vijiji kutokuwa na huduma ya umeme, Katambi anaeleza.
Sasa mpango uliopo ni kwamba fedha hizo tayari zipo na tayari ni kwa ajili ya nini? Ya wananchi wa kata ya Ibadakuli. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tarehe 27 Waziri Kalemani nimemuomba aje hapa na tutazunguka naye eneo kwa eneo. Nimeona hiyo pesa haitoshi, watuambie tena maeneo mengine umeme utawaka kwa kiasi gani. Sawa sawa? Kwa hiyo hata maeneo haya ambayo hayajapata, na bado pia katika mpango wa uunganishaji wa umeme, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema tunatoka kwenye 327,000 sasa ni shilingi 27,000 nchi nzima. Hakuna tena cha mpango wa REA, hakuna cha kusema hapa ni para urban, hakuna cha nini. Wote tunaenda kupata umeme kwa bei nafuu, na ndio mpango wa taifa letu.
Mstahiki Meya manispaa ya Shinyanga na diwani wa kata ya Ndembezi David Nkulila anaelezea mipango ya maendeleo ambayo amejipanga kuitekeleza ikiwemo kupandisha hadhi ya manispaa ya Shinyanga.
Tumejipanga kutanua mji, tumejipanga Shinyanga na sisi tujiite jiji. Na kipekee Mheshimiwa Mbunge, nikwambie tulikuwa na mkutano maalum na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Sengati, tukiongea na wazee kwenye kikao kile, nikamuonyesha ndoto yetu ya kuwa jiji, na kizuri zaidi tukamwonyesha ile Chibe Holding Ground, akasema Dr. Sengati, ile nina ndoto nayo ya chuo kikuu. Kasema aya yale yale, Shinyanga tunakosa nini? Dr. Sengati anawaza chuo kikuu, mbunge anawaza chuo kikuu. Manispaa ya Shinyanga kupitia mkurugenzi na management tumesema lazima tuweke maeneo makubwa tutakayoyapima ili kuyagawa bure kwa ajili ya kuinvest vyuo vikuu.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kata ya Kolandoto na Ibadakuli wamepata fursa kutoa maoni yao mbele ya mbunge Katambi.
Mimi ni Musa Kayange Gambishi, mkazi wa Ibadakuli hapa Mpela B. Serikali naiambia kwamba itufanye haraka sasa huo umeme, sababu sisi tunaangalia kila kitu. Hii kituo chao tunakiangalia na kiko kikini kwetu. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwamba sasa serikali imeanza kujitahidi kuleta na kuweka daraja pale mto chini. Hii ndio ilikuwa shida kubwa, hasa mawasiliano kutoka Bugwandege kuja Ibadakuli. Baadhi ya wenyeji wa Bugwandege kule, hasa kwenye magonjwa, walikuwa wanapata shida sana kuja hospitali, sababu barabara ilikuwa imekatika. Kwa hiyo walikuwa wanapata shida mno.
Jina langu naitwa Sara Ntemi Ntemanya, mkazi wa kitongoji cha Mwamagunguli B. Kulingana na maelezo ya Mheshimiwa mbunge alivyotuahidi kipindi anaomba kula, kwa kweli anaenda sambamba, hakuna kinachopungua. Tunamwombea tu Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumwezesha na kumpa nia na hamu na shauku ya kututendea haki wananchi wa kata ya Kolandoto na Tanzania na jimbo letu la Shinyanga kwa ujumla.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.